Nimetangulia kusema ilitua mapema leo, ilitua nchini Malawi ambapo watakuwa wanashiriki kwenye dimba la Four Nation. Tutarajie nini? Timu hiyo, mtazamaji, itakuwa inachuana na Malawi, Zambia na Zimbabwe, nikirudia tena. Lakini je, tutarajie nini timu hiyo baada ya kuondoka mapema leo? Kwa hivyo moja kwa moja nitakuwa nazungumza naye. Kwa hivyo nitaanza na nani? Lakini kwanza kabla tuanze kwa mara ya kwanza kwenye kipindi cha VAR, kocha Ken, eh? Kwa mara ya kwanza kwenye kipindi cha VAR na tukizungumzia kuhusu kocha Salim Babu hajaelekea na kikosi cha Rising Stars. Kocha wa Mathare amesema kuwa kazi imekuwa noma, ni sijui ni pressure ama sijui ni nini. Kukua kocha imekuwa kazi ngumu. Nataka kwanza kwa niaba, kabla tusonge tuangalie Hambee Stars, kocha wa Mathare United kuweza kuacha kazi, na pia wewe pia unajihusisha sana na Mathare United, ndio? Zungumzia haya. Je, kuna nini Mathare? Mbona kocha amue amke leo, amue acha aende?
Kwanza nadhani ya kwamba kocha Lena Odipo anapoamua kujiuzuru, labda kuna mambo mengi imechangia, hasa yeye mwenyewe anaweza tuambia kilichosababisha yeye kujiuzuru, lakini nadhani amefanya kazi mzuri hapo Mathare United. Hata kwenye jedwali unaona vile wanacheza, wako nambari 2 na matumaini yangu ni ambaye mwenye atachukua, ambaye kwa sasa ni kocha naibu Jeff, na tarajia anaweza fanya kazi nzuri kama si sawa na ya Lena Odipo ama pia zaidi.
Msimu huu huenda wakapanda, ndio?
Kweli.
Haya, tuangalie kule Hambee Stars wachezaji ambao waliweza kuelekea ama wachezaji, tuangalie wachezaji ambao wamesafiri. Tuangalie kikosi kizima cha Hambee Stars. Je, ni nani ambaye alitravel basi na wale wachezaji wengine, na pia tuangalie ni kina nani ambao walitemwa. Kumbuka Mlinda Land ndio hicho kikosi mtazamaji unatazama. Na tukizidi kuendelea, na baki tu kwako Ken, zungumzia jinsi Hambee Stars wameweza kujitayarisha hadi siku ya mwisho.
Ndio tumekuwa na matayarisho, lakini kama unakumbuka press yenye kocha aliita juzi, nadhani ungekuwa kwa makini sana ungesikiza kocha akisema kuwa matayarisho yetu huwa na muda mchache sana. So but yote 9 ya 10 natarajia tutacheza fiti. Mimi shabiki wa Kenya najua tutashinda.
Ashikilia hapo, kuna wachezaji ambao wametemwa. Wewe ni mchezaji, unazungumzia Alex Ugaji, mchezaji ambao unacheza kwenye Talanta, umecheza Kenya Police, umecheza Bandari, Posta Rangers. Wachezaji wametemwa asubuhi ya kuamkia leo. Walilala wakijua wanaelekea Malawi, lakini asubuhi wanasema ika happen. Zungumzia wachezaji wametemwa, na pia tunaweza angalia wachezaji ambao waliweza kutemwa kwenye kikosi. Pia mtazamaji utakuwa unaletewa moja kwa moja picha uone ni kina nani ambao wameweza kuelekea Malawi na pia kina nani ambao waliweza kutemwa. Walikuwa kwenye kambi, lakini mwisho wa siku hawajaweza kuelekea Malawi. Tuzungumzie wachezaji.
Nadhani imekuwa kama surprise because hao ni wachezaji muhimu sana kwenye timu na nadhani ni pigo sana kwenye timu yetu ya taifa Hambee Stars. Lakini ukiangalia huu kocha tangu alipojiunga na hii timu amekuwa akisisitiza sana na masuala ya kinidhamu. So nadhani wametemwa kwa sababu ya masuala ya kinidhamu. La sivyo ni wachezaji wazuri sana na ni pigo sana kwa kikosi chetu cha taifa kuelekea mashindano hayo kule Malawi.
Kuna msimu uliokamilika, ama sio msimu lakini wiki iliyokamilika, tuliweza kuona wachezaji kadhaa ama kule mtandaoni wakisema kuna mchezaji ambaye ametemwa, alipaswa sio kuwa kwenye kikosi, lakini kocha akatoka akasema utovu wa nidhamu umemsababisha yeye kumweka nje. Utovu wa nidhamu pia ukasababisha wachezaji wawili kutoelekea kule Malawi. Wewe ni kocha, utovu wa nidhamu kuwa na wachezaji kama wale umekuwa nayo kampini, siku ya mwisho basi wanamesa.
Vile mchezaji amesema hapa, kwanza ni pigo kubwa kukosa wachezaji wawili na pia kukosa Austin Odhiambo, vile kocha mkuu Kenya alitueleza jana majuzi. Na kwa nidhamu mimi sidhani kama ni kitu watu wanafaa kuwa na wanajadiliana sana, kwa sababu nidhamu ni kitu ya muhimu sana. Ukiangalia hata mfano, ukiangalia kama Manchester United, mchezaji kama Sancho, nidhamu pia ilimuelekeza mahali yuko sasa. So tupende tusipende, kwa wachezaji nidhamu lazima iwe.
Wacha tuangalie basi kikosi cha Hambee Stars, tuangalie ni nani ambaye ameweza kutajwa kwenye kikosi. Tuangalie pia ndio hiyo, shukran sana. Unaona walinda lango, unaona Ian Otieno, unaona Brian Omondi, Patrick Matasi, mtazamaji ndio huyo, Joseph Okumu yuko ndani, Johnston Omurwa yuko ndani kati ya walinzi, Alphonse Omija, Collins Sichenje, Daniel Anyembe, huyo ni Daniel Anyembe mtazamaji, kama umefuatilia pia ameweza kuwa kwenye kikosi. Abdul Omar aliweza kutemwa kwenye kikosi mtazamaji. Tutakuwa na kueleza kwa nini alitemwa kwenye kikosi. Unaona Amos Nodi, huyu Nodi aliweza kufunga bao dhidi ya Qatar, si ndio? Dakika za mwisho. Geoffrey Ochieng yuko ndani, Crispin Orambo yuko ndani, Richard Odada ni kiungo cha kati, ametamba sana kwenye ile ligi ambayo anaicheza. Kenneth Muguna kijana wa Kenya Police yuko ndani. Kesi Odhiambo kwa mara ya kwanza akiwa kwenye kikosi cha Hambee Stars, mchezaji wa FC Leopard huyu Kesi Onyango. Rooney Onyango wa Gor Mahia hatokuwa, si ndio? Ametemwa pia. Hatoshiriki. Ayub Timbe huyu ni mzoefu kwenye kile kikosi. Anthony Okumu, kulikuwa na maswali mbona Anthony Okumu yuko ndani ya kikosi hicho, na pia Joanna Omolo ametemwa asubuhi ya kuamkia leo. Ni kati ya wachezaji ambao mtazamaji tulikuwa tunazungumzia ambao wameweza kutemwa kutokana na utovu wa nidhamu. Eric Joanna, nani mwingine, na Abud Omar ni wachezaji ambao waliweza kutemwa, lakini washambuliaji pia mtazamaji tunaona nahodha moja kwa moja Michael Olunga, Joanna Ayunga, Benson Omala kijana wa Gor Mahia, pia mfungaji bora wa msimu wa mwaka 2022 2023. Je, msimu wa mwaka 2023 2024 atatoa ama atashinda?